Moja kati ya stori kubwa mtandaoni this time around ni ile issue ya mtu mzima Harmonize Hamonenga kuweza kukutana na Chris Brown, na ilikuwa ni siku ya jana. Sasa kikubwa, in case you don't know, mtu mzima Chris Brown kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Christopher Morris Brown ambaye alizaliwa Mei 5 mwaka 1989. Kwa mujibu wa Billboard wanamtaja mtu mzima Chris Brown kama the all time most successful R&B singer, kwa maana ya mwanamuziki bora wa R&B kwa muda wote, yani toka kipindi ambacho anaingia kwenye game la R&B amekuwa ni most influential na most successful singer wa R&B toka ameanza game ya muziki wa R&B. In case you don't know, mtu mzima Chris Brown ana majina ambayo unaweza ukamuita pia, unaweza ukapenda ukamuita CB, unaweza ukapenda pia ukamuita Breezy. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo inabidi vifahamu ni kwamba mtu mzima Chris Brown amewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Rihanna toka mwaka 2007 mpaka mwaka 2009. Na in case umesahau, mtu mzima Rihanna ambaye kwa majina yake anafahamika kama Robyn Rihanna Fenty ambaye alizaliwa kule Barbados na alizaliwa Februari 20 mwaka 1988. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Rihanna alikuwa akidate Chris Brown, lakini alikuwa anamzidi mwaka mmoja kama Zari na Diamond, lakini kama unavyoona Kusa na Aunty Ezekiel, na Chris Brown alikuwa akimdate Rihanna huku anamzidi mwaka mmoja, kutokana kwamba Chris Brown amezaliwa mwaka 1989, lakini Rihanna amezaliwa mwaka 1988. Lakini pia waliweza ku break up mwaka 2009 na wakaja kurudiana mwaka 2012 mpaka mwaka 2013. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya kuwa ameachana na mwanadada Chris Brown, I mean mwanadada Rihanna, mtu mzima Chris Brown alienda kumdate mtu mzima Karrueche. Ni moja kati ya penzi ambalo liliweza kuhiti sana. In case you don't know, Karrueche pia ambaye pia ni mfanyabiashara, ni modo, lakini pia ni muigizaji kutokea nchini Marekani. Alizaliwa ilikuwa ni Mei 17 mwaka 1988. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Chris Brown, Chris Breezy, wengi wakipenda kumuita majina kibao kama CB na majina mengi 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 mengi. Chris Brown ni moja kati ya wasanii ambao wameshafanikiwa kubeba tuzo nyingi kuwahi kutokea ndani ya game ya R&B. Ana jumla ya tuzo 123 ziko kabatini, ambapo ana tuzo 4 za American Music Awards, lakini ana tuzo 18 za BET, ana tuzo 4 za BET Hip Hop Awards, lakini ana tuzo 4 za Billboard Music Awards, ana tuzo 1 ya Grammy, ana tuzo 3 za Heart Radio, ana tuzo 2 za Mobo Awards, ana tuzo 3 za MTV Video Music Awards, ana tuzo 2 za Image Awards, ana tuzo 1 ya Nickelodeon Kids Choice Awards, lakini anazo tuzo 2 za People's Choice Awards, anazo tuzo 13 za Soul Train Music Awards, lakini anazo tuzo 7 za Teen Choice Awards, anayo tuzo 1 ya World Music Awards, zikiwa zinakamilisha tuzo 123 alizonazo kabatini, huku akiwa ameshirikishwa, amekuwa nominated kwenye tuzo zaidi ya 395 nje na ndani ya Marekani. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Christopher Morris Brown ambaye wengi tunamfahamu kama Chris Brown, eneo ambalo amezaliwa linalofahamika kama Tappahannock karibu na Virginia, ni moja kati ya eneo ambalo lina waumini wengi wa dini ya Kikristo. Sasa historia ya muziki ya mtu mzima Chris Brown inaanzia kanisani pale ambapo alikuwa akionyesha vipaji vyake kanisani, lakini ilivyofika mwaka 2004 aliweza kuwa signed chini ya record label ambayo ilifahamika kama Jive Records, na alifanikiwa kutoa albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Triple Platinum, na ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa mtu mzima Chris Brown. Lakini baadaye baadaye hivi akaja akatoa single yake ambayo ilifahamika kama Run It, moja kati ya single ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri Chris Brown na mpaka iliingia kwenye Billboard Hot 100. Lakini kikubwa pia ifahamike kwamba mwaka 2010 na kumi na I mean mwaka 2007 mtu mzima Chris Brown aliweza kuachia albamu yake ambayo ilifahamika kama Exclusive. Exclusive ni moja kati ya albamu bora kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Amerika, kutokana kwamba ilikuwa ina moja ya hit song kutoka kwa mtu mzima Chris Brown ambayo ilifahamika kama Kiss Kiss, na yenyewe ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza Kushika namba 2 katika Billboard Hot 100 kwa maana ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa kwa kipindi hicho. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba Chris Brown ana mafanikio makubwa kwenye game la muziki kutokana kwamba amewahi kushirikishwa katika ngoma kadhaa ambazo zilimpa mafanikio mpaka kuja kufikia mwaka 2009. Ngoma kama No Air, lakini ambaye alishirikishwa na mtu mzima Jordin Sparks, ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri mtu mzima Chris Brown. Lakini kikubwa ambacho kilikuja kumharibia Chris Brown ni pale ambapo alikuja kugombana au kumpiga mwanadada Rihanna. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwaudhi mashabiki wengi na kumfanya Chris Brown aweze kuwapoteza mashabiki wengi nje na ndani ya mipaka ya Amerika. Lakini albamu yake ya mwaka 2011 ambayo ilifahamika kama Fame pia ni moja kati ya albamu kubwa kuwahi kutokea. Ni albamu ambayo iliweza kushika namba 1 kwenye Billboard 200 kwenye albamu ambazo zinafanya vizuri 200 za Billboard iliweza kufanya vizuri, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011 ambayo ilikuwa ina single kama ya Times 3, lakini Look at Me Now, Beautiful People. Lakini pia ni moja kati ya album ambazo ziliweza kumuingizia mpunga mrefu mtu mzima Chris Brown. Ilivyofika mwaka 2012 aliamua kuachia albamu yake ya tano ambayo ilifahamika kama Fortune, na ni moja kati ya album ambazo ilikuwa na mafanikio makubwa. Lakini mwaka 2017 akaachia album ambayo ilifahamika kama X na nyingine ilifahamika kama Loyalty, moja kati ya album bora pia kuwahi kutokea ambazo zilimfanya Chris Brown aweze kupata mafanikio makubwa kabisa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa upande wa mpunga, mtu mzima Chris Brown hayuko vibaya, hayuko vibaya kutokana kwamba mpaka this time around ni moja kati ya watu ambao wanamiliki record label yao. Ye mwenyewe Chris Brown ana record label yake inafahamika kama CBE, ambayo kirefu chake unaweza ukaiita Chris Brown Entertainment au unaweza ukapenda ukaiita Culture Beyond Your Evolution pia. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Chris Brown anamiliki migahawa zaidi ya 12 kwenye mtandao ambao unafahamika kama Burger Kings. Lakini pia Chris Brown ni moja kati ya watu ambao aliweza kurelease mavazi yake ambayo ilifahamika kama Black Pyramid, lakini watu wengi waliweza kuyasusia kwa kuchanganya na masuala ya rangi. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Chris Brown amewahi kuhudhuria tours nyingi ambazo yeye mwenyewe ameziandaa kwa maana ya shows, lakini nyingine alikuwa nikiwasupport wasanii wenzake. Ikumbukwe tour ambazo ametembea Chris Brown kwa ajili ya kuwasupport wasanii wenzake ni pamoja na hatua ya Beyonce ambayo ilifahamika kama The Beyonce Experience ya mwaka 2007 ambayo alizunguka huko Australia akiwa na Beyonce. Lakini pia ile tour ambayo ilifahamika kama The Good Girl Gone Bad Tour ambayo alizunguka Ufilipino nzima na ilikuwa ni mwaka 2008. Lakini kumbuke Superfest alizunguka mwaka 2012. Lakini tour zake mwenyewe mtu mzima Chris Brown ni pamoja na tour ya Up Close the Person tour ya mwaka 2006, lakini pia kuna ile tour ya The UCP Exclusive Tour ya mwaka 2007. Lakini pia kuna ile Fan Appreciation Tour ya mwaka 2009, kuna Fame Tour ya mwaka 2011, Cape DM Tour ya mwaka 2012. Lakini pia aliwahi kuzunguka na mwana muziki ambaye wengi wanamfananisha na Jux hapa Kibongobongo na sehemu nyingine mtu mzima Trey Songz, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Lakini The Part 2 ambaye alizunguka mwaka 2017, lakini The Early of the Night Tour ya mwaka 2016 mpaka 17, pia Heartbreak of the Full Moon ya mwaka 2018, lakini na Indigo Tour ambayo alizunguka mtu mzima Chris Brown mwaka 2019. Bana, kipindi ambacho Harmonize yuko Marekani, watu wengi wanatamani kumuona yeye akifanya collab na mtu mzima Chris Brown, kutokana kwamba Chris Brown ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaaminika kuwa na mashabiki wengi Tanzania pamoja na Afrika, ila hatujajua kama wataweza kufanya collab. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red Mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata kutokea hapa hapa Elly Media utakuwa ukizipata. Tumekuwa tukiunlock information zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania bana, na sign out. Boom shakalaka.